Baba,
Dunia ina pembe kuu ngapi?
Dunia haina pembe, dunia ina pande kuu nne: pembe, mipembe, mipembe ya ng'ombe.
Ya nini sasa?
Yawe.
Nini Bwakila?
Yawe.
Eh, hebu sema basi.
Wewe ulinipa 500 500 mbili, moja ya nyanya, nyingine ninunue vitunguu.
Ah, aha. Eh, imekuwaje kwa hiyo?
Yawe.
Hapa unalia nini?
Yawe. Nimezichanganya,
Umechanganya nini?
nimechanganya 500 ya nyanya na 500 ya vitunguu.
Aha. Kwa hiyo
Sijui 500 ya nyanya ipi na 500 ya vitunguu ipi.
Bora.
Uko wapi?
Niko njiani naelekea posti polisi.
Kuna tatizo gani?
Kuna mdada mmoja akanzingwa anaenda kumfungulia kesi kwanza akakaige jela huko.
Kwa kufanya nini tena?
Kanibaka.
Kakubaka? Hebu kuwa serious bwana.
Mama tena kanibaka.
Kuwa serious Mkude. Mwanaume tangu lini akabakwa?
Bana nakwambia ukweli.
Aha.
Dada huyu kataka 200,000 kasema anakuja kulala pale geto. Aja anaenda kubadilisha kesi asete upumbavu hela ngumu.
Halo,
Yap, niambie.
Shwari. Au mke.
Nani wewe?
Ah, Samitondo.
We nani bwana?
Salamu ndo msingi wa maisha, unajua hilo kwanza,
Niambie bwana nani, hebu acha kunizingua.
au si ndilo?
Fino.
Fino.
Wewe paa chizi, mimi chizi zaidi yako.
Lo, Finopi.
Mkude, nimeshakujua bwana, hebu acha kunizingua.
Anoga digaloga, umenjua?
Ya, nimekusoma.
Aya bwana, Mkude hapa.
Ya, niambie.
Shwari. Sasa we Wema Sepetu anatoka na Diamond.
Yes. Ya.
Ah?
Yes, ni mtu wake.
We una ukaribu na watu wale wawili,
Ya, ni marafiki zangu wote.
alafu wewe kama kuna nyimbo umeimba na Diamond wewe.
Ya, ni nyimbo yangu inaitwa Muziki Gani alifanya Mr. T.
Kwa hiyo jambo langu nahisi linaweza kufanikiwa.
Ongea na kusikia Mkude.
Mi bwana, shida yangu Wema Sepetu,
Kafanyaje?
unakaba lakini una kifua.
Kaba? Ya, niambie na kuelewa bwana Mkude.
Mwanaume kifua sio kula.
Nimekusoma. Ongea.
We kuna watu wapo ulipo,
Ya, niko na wanangu hapa.
sogea pembeni kidogo.
Na uongee jambo la maana ujue.
Of course.
Okay, tell me.
Okay, thank you.
Okay.
Sasa
Yep.
we Wema unakaga naye kuongea jambo.
Ya, Wema huwa naongea naye sana.
Mi bwana, moyo wangu umedondoka,
Kivipi? Sijakuelewa.
umedondokea kwa Wema.
Sasa unataka mimi nifanyaje?
We untongoze Wema Sepetu.
Ili iweje yani?
Ah, mi nataka kukuza naye.
Sasa wewe unataka mimi nifanyaje yani? Sijakuelewa.
Ah, ntongoze, akikubali nzalie mtoto wangu umpe jina Bwakila.
Mkude, alafu wewe unazingua ujue Mkude.
Kwa nini?
Unazingua sasa nikuzalie mimi vipi yani?
We si upo naye mjini?
Yes.
Zaa naye ukolete mtoto huko.
Hebu acha kunizingua alafu uwage na mambo ya muhimu ya kuongea. Nitabadilisha namba ya simu.
Sema una kizazi, usipani kiboya we cool down.
Toka.
Jamani, nimesafiri mpenzi wangu, nipo Dodoma.
Dodoma?
Ndiyo.
Dodoma kivipi kwenye kusafiri bila kuniambia?
Baby, umesahau, nimeenda kikazi.
Ah, Mungu wangu we. Sasa inakuwaje kuhusu hii 500,000 nilokuja nayo?
500,000?
Eh, nimekuja na 500,000.
Ah, sasa nakuja sasa hivi, nipe kama dakika 2 hivi.
Eh, Dakika 2 Dodoma mpaka Dar dakika 2?
Hapana baby, ni hapo tu kwa jirani ndo napaita Dodoma.
Ah, fanya haraka basi, nimekuja na rafiki yangu jina lake anaitwa Laki Tano.
Bwakila.
Baba, eti baba, Faza. Anko Stani.
Welete masiala tu. Uko wapi?
Nipo kwa kina Abdala Ismaili Dula, rafiki yangu yule best friend.
We kila siku kwa kina Dula, kila siku kwa kina Dula. Kwani siku moja usiende hata kumtembelea shangazi yako?
Niende kwa shangazi?
Ah.
We, hey. Shangazi unaweza kwenda bure na unarudi bure.
Sasa kumbe unataka urudi na nini?
Hela, anipe hata hela kidogo.
Sasa kwa kina Dula huko wanakupa hela?
We, tunashinda tunakula minyama huku mpaka tunavimbila.
Bwakila, sikilize kwa makini.
Aha, ushaanza vurugu vurugu.
Kwenye friji kuna kuku.
We, alhamdulillah.
Alhamdulillah ya nini sasa?
Sinashukuru kanaona kama zali kutoka kukuyu anakuja kukuyu.
Usije ukamla kuku, ana sumu yule.
We, mjomba.
Eh, kuku ana sumu, usimle kabisa.
Alo, mimi nina machale sana.
Machale ya nini?
Unajua nimetoka kunywa maziwa.
Kwani umemla?
Ah, nimle wapi mimi nakunywa maziwa kwa afya.
Mkude.
Nakusikia.
Uko wapi?
Niko nyumbani.
Haya, kuna watu wanakuja nyumbani kwa ajili ya kukupima tezi dume.
Nini?
Kuna watu wanakuja nyumbani kwa ajili ya kukupima tezi dume.
Mimi siko Dar, niko Morogoro.
Si ndio? Mimi niko Morogoro na hao watu wako Morogoro.
Wako Moro?
Eh.
Unajua mimi jana nimeshuka njiani, niko Kibaha hapa.
Hebu acha ujinga, kuwa serious basi.
Niko Kibaha ndani ndani huko kwenye mapoli kuna nyuki hatari.
Hebu nisikilize Mkude, acha imani zenu potofu. Sijui kwa kudhani wanapimia nini sijui nini. Wale wanapima kutumia damu yako wewe.
Ah, kumbe damu. Mimi jua labda mambo yao, waambie waje niko nyumbani.
Mjomba.
Anko.
Nadhani sasa umeyaamini maneno yangu.
Yapi?
Kila siku nilikuwa nakwambia Yanga hamwezi Simba. Umejionea mwenyewe kwenye ligi kuu. Tumechukua nini?
Pikipiki.
Bwakila.
Anko.
Kikawaida binadamu tumeumbwa katika magrupu tofauti ya damu.
Eh.
Unakuta binadamu mwingine ana grupu A.
Ndio.
Kuna mwingine ana grupu B.
Ka?
Kuna mwingine ana grupu O.
Sawa.
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Kwa nini binadamu tume nini?
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Ah. Umesema kuna grupu gani na gani?
Kuna grupu A, kuna grupu B, na kuna grupu O.
Eh. Yes. Nachofikiri hapo, Mungu amefanya hivyo ili mbu nao wapate vinywaji tofauti tofauti.
Funguliwa akaunti.
Ya, ni kweli.
Hii mbona hukunifungulia sasa?
Ah, unajua tena mimi kwako mambo mengi, mara huku mara huku. Lakini umeniambia kama hivyo basi nitakufungulia bwana.
Ah, kwenye mambo ya umuhimu wewe unajisahau. Unajisahau vipi na watu watoto wao wamewafungulia akaunti kwa ajili ya maisha ya baadaye? Wewe unajisahau vipi?
Ah, usijali anko, basi nadhani next week nitakufungulia.
Next week?
Eh.
Ah, mbali bwana. Kesho mimi nifungulie.
Okay. Basi kesho nikiwa kazini nitajichepusha pale, nitaenda kufungulia mjomba wangu. Kwani unapendelea akaunti gani mjomba?
Nataka akaunti ya watu wengi kama vile unavyoingiaga wewe, watu wengi wengi.
Ndiyo, akaunti ipi?
Instagram.
Nini?
Insta.
Stani.
Eh, niambie.
Una namba ya nani hawa? Zima moto.
Namba ya zima moto?
Eh, fire wale wanaozimaga moto.
Kwani nyumba yako inaungua?
Nyumba yangu iungue?
Eh.
Sasa nyumba iungue muda wa kuongea napata wapi? Mbona kwa mpumbavu mpumbavu wewe. Tuma namba.
Sasa namba ya zima moto ya nini?
Nimemaliza kupika hapa Stani, tuma namba. Ja.
Sasa kumaliza kupika na namba ya zima moto wapi na wapi?
Kwani kazi ya uji ikawa na zima moto?
Eh, kwa hiyo
nimemaliza kupika waje wazime moto nyumbani kwangu.
Bwakila.
Rabeka anko.
Naam, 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 mashallah.
Mashallah, alhamdulillah, Mungu atunusuru na somo zetu.
Sasa
Rabeka, eti Rabeka eh. Ni msauli fana mwangu.
Hebu nisikilize.
Eh.
Sio nimeondoka ndio uache kuswali swala ya alfajiri.
Niache kuswali?
Eh, nimekukumbusha uwe una swali.
Yaani anko, ungekuwa unajua ninavyoitaka pepo. Wewe una swali lakini uko ulipo. So unanihimiza kumbe mwenzangu unalala, mimi naamka amka tu asubuhi asubuhi.
Sasa mimi sina swali kila siku.
Jana umeswali?
Eh, jana nimeswali.
Juzi?
Nimeswali.
Kesho?
Nimeswali.
Anko uongo huo.
Uongo gani sasa?
Umeswali kesho vipi na kesho bado?
Bwakila.
Eh.
We unanitaka nini mimi?
Kivipi kwenye kukutaka?
We mjomba wako akuamshege kila siku uende shule, ndio makubaliano tuliokubaliana huku ya kwenda huko.
Ako.
Sasa kwa nini wewe mjomba wako akuamshe, wewe kuamka mwenyewe uwezi?
Noda, kwani wewe ulikwani? Uko wapi wewe?
Nakuuliza swali unanikandamiza na swali nawe Bwakila. Bwakila, Bwakila. Wewe unanitaka nini mimi?
Lo, asira zachoni neno kutsa ulikwani?
Niko nyumbani.
Mama yuko wapi?
Mamako kaenda shamba Bwakila. Maswali mengi kwani we? Lo, umeamka na nini wewe?
Logo, mbona ukile? Hujaenda?
Wapi?
Shamba.
Si nimekwambia zamu yangu kaenda mamako.
Ah, basi na mimi leo zamu yangu shule ataenda mjomba.